VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Hali gani? Na imani u mzima wa afya, na hatimaye leo zoezi letu la kila siku bado tunaendelea nalo. Nyuma ya kamera niko na Dr. Say, mmoja kati ya madirekta ubunifu sana, au sio bana? Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei. Na kama ni the first time, fanya kama subscribe, like na comment ili kuanza kupata taarifa kama hizi. Au sio bana? Na leo niko na Blaza hapa kwenye screen yako, nadhani unamuona na tutakwenda kumfahamu. Inakuwaje bro?
Fresh.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Wakumuita nani vile?
Mimi naitwa WAKAFLAKA Warituma Niga Fashion Niga Classic Tatu Bin Laden Waririzo Big Man.
Yeah. Da!
Yeah.
Jina lako lote.
Yeah.
Du.
Majina yangu kabisa.
Basi mimi nitakuita WAKAFLAKA.
Yeah.
Nitakuwa sijakosea.
Yani haukosei kabisa, yani hapo unakuwa unanitekenya.
Kama unatekeja.
Hey.
Yeah, hivi WAKAFLAKA kwa wale wasio kufahamu labda ni mtu wa namna gani labda?
WAKAFLAKA ni mtu ambaye ni mtulivu, yani anaga mbambamba, yani mwelewa kwa kifupi.
Muelewa kwa.
Yeah.
Vipi uelewa wa Mr. WAKAFLAKA unaweza kuwa unatokana na nini hasa?
Uelewa wangu mimi kwa sababu ni mpole, sinaga mambo mengi, kuchonga ngenga kwa sana nini fresh. Hey.
Ya, tunatamani kupata historia fupi ya WAKAFLAKA hadi hapa alipofikia. Pengine labda ni vitu gani ambavyo waga unavipendelea ambavyo uliwahi kuvifanya siku za nyuma ambavyo vinafaa kukumbukwa hadi leo?
Vitu ambavyo sijakupata.
Unavipendelea na ambavyo uliwahi kuvifanya siku za nyuma ambavyo vinafaa kukumbukwa.
Vitu ambavyo niwahi kuvipendelea kufanya siku za nyuma. Kwanza mimi nilikuwa nataka zaidi sana niwe msomi, niweje kuwa katika wale ambao watu wanaoitwa wasomi, lakini sijapata bahati, sijabahatika.
Lakini mpaka sasa hivi umefikia wapi? Kwa kuwa unataka uje kuwa msomi, mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Sema mimi kwa bahati nzuri Mungu ameweza kunibariki, mimi nimemaliza form 4.
Umemaliza form 4.
Yeah. Lakini pamoja na hivyo mimi ndoto zangu kabisa ilikuwa nije kusoma yani ma university huko nini. Si unajua zile nini mtu fulani bana, hata kwenye familia. Hata kama unaweza kuwa hela hauna lakini kidogo elimu unayo, unakuwa na heshima fulani.
Lakini vile vile Mr. WAKAFLAKA, licha ya kwamba ulitaka uende usome ni university, yani ndoto yako au malengo yako ulitaka uje kuwa msomi fulani, lakini mpaka sasa hivi umedondokea kwenye muziki. Pengine unaweza la kutuambia kuhusiana na muziki ambao unaufanya?
Kwenye kuja kuingia kwenye muziki, kwanza naweza nikasema ilitokana na baada ya mimi kukosa kutimiza ndoto zangu, kwa sababu mpaka nimemaliza form 4 hivi ninahesabu miaka 5. Sasa unajua zile kuna mtu unaweza ukajua kitu na usijue kama unakijua bila kujaribu.
Yaani kitu gani ambacho kilikufanya ujue ambacho ukijui?
Kipindi mimi najaribu tu kwenye uandikaji wangu nini, afu kuna watu walikuwa wananisikiliza.
Watu wanakusikiliza. Na mashabiki zako.
Yani kama vile marafiki zangu nini fresh. Mwanangu, mbona wewe mambo yako nini, wewe uweze ukaingia nini sehemu ukaonesha kitu watu talent yako nini yani. Mimi mwenyewe nakawa sijiamini yani. Lakini kwenye kuandika hivi nini, wakija wakanikuta magetoni nini fresh, mwanangu inakuaje? Oh fresh fresh, wananisikiliza.
Lakini vile vile mimi nitazungumzia reality, ukweli ambao mimi naufahamu. Pengine labda una ukweli ambao kwa nyuma, ukweli ambao naufahamu. Nilipitia kwenye account page ya Fido Mafunguo, moja kati ya wanangu wa faida. Ya nilikuta kichallenge fulani ule bole. Alafu nilivyokuja kufuatilia ule bole, niliingia kwenye account channel ya YouTube, nikajaribu kusearch, nikaingia Shazam, lakini sijafanikiwa kuona official ya ile ngoma. Vipi, pengine labda hujawahi kuposti ngoma yoyote tokea uanze kazi ya muziki?
Bado kwa kweli sijawahi kuposti.
Kwa nini hujawahi kuposti?
Management.
Management.
Yeah.
Kwa unataka kutuambia kwamba uliingia studio bila management?
Management, yani naweza kwa kiufupi naweza nikafasiria hapo kwa sababu kuna mpaka mimi naenda kutoa ule wimbo.
Yeah.
Kuna mtu ambaye aliweza kujitokeza anizamini, yani animanage.
Na huyo mtu yuko wapi?
Huyo mtu hayupo hapa kambini.
Kwa kama kuna mtu alijitokeza kudhamini, sasa mmefikia wapi? Kwa sababu ni muda sasa hivi hatujaona official video wala hatujaona account channel yako ambayo unaitumia kwa kuposti kazi zako, wala hata tukikutafuta wewe mwenyewe binafsi kwenye baadhi ya channel upatikani. Pengine hadi neno la kutuambia kuhusiana na wewe mdhamini ambaye amekudhamini, mdhamini hewa, kwa sababu mimi nitamzungumzia ni mdhamini hewa kwa sababu hakuna action aliyochukua.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu kama ulivyosema, yani jamaa, yani mdhamini wangu kama ulivyotangulia kusema hapo awali ni mdhamini hewa, kwa sababu yeye alijitokeza tu kwa mara ya kwanza nini, nikawa nimeingia studio nikafanya ngoma ile, baadaye mwisho wa siku akaja akayayuka yani. Yani akapotea, yani mpaka kipindi hichi, yani mpaka muda huu.
Sijui yuko wapi.
Lakini kwa unavyoona wewe unachokiimba unakielewa, na ni kwamba unavyoimba unahisi labda utafika unapotaka ufike, ama ndo vile unaimba kwa sababu ni kuimba?
Mimi kwenye unaelewa kwenye mtu unaimba ili ufike mahali fulani.
Yeah.
Yeah. Kama ninavyoimba mimi, kwa sababu nina baadhi ya ndule nyingi ambazo nimeshaandika, lakini ule uwezo, unajua mtu unajipigania ili uweze kuonesha talent yako kwa watu wengine, ili mtu fulani ambaye ana uwezo wake akikukubali nini aweze kukusogeza. Yani mimi ninafanya kazi mwisho wa siku ili nije kutimiza ndoto zangu, pengine labda mimi naweza nikawa nahesabika kwenye wale ambao wanaohesabiwa kwa sasa. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, endelea kuwekeza muda wako ili tumsikilize Mr. Waka Flocka na vitu ambavyo ametuletea. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei, nyuma kamera niko na Director Say, mbunifu mkubwa sana, au sio bwana? Na kama ni the first time, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zaidi. Na Mr. Waka Flocka, basi tungetamani kusikia kitu kama vile kile ambacho unacho, namaanisha ule uwezo wako wa kuimba uoneshe dhahiri mbele ya media nini, pengine labda kuna mtu yote ambaye anaweza kupenda performance yako, kupenda baadhi ya uimbaji wako nini, huenda unajua mdhamini anatoka ambapo hatujui, mdhamini anaweza akatoka popote pale, huenda kupitia interview hapa unaweza ukapata management, au sio bana? Jaribu kutupa kitu kidogo au baadhi ya kazi ambazo ziko down au baadhi ya kazi ambazo ushawahi kuzifanya siku za nyuma.
Kuna moja hii hapa hii, kama ulivyoniambia umekutana na jamaa yako nini sijui Fido nini.
Yeah, Fido Mafunguo.
Kuna hiyo Lebole.
Lebole.
Licha hajamixiwa nini ila wacha mimi niwape.
Yeah.
Nalo pika bosato chap chap omoya ongeichwa nongeza bona chole bole. Nina post picha Snapchat olusuku chana otane bala viewers ole bole.
Ole bole. Ole bole.
Nina post picha Snapchat olusuku chana otane bala viewers ole bole.
Ole bole.
Munye menene ni le bole. O ano ati animo etalumu suku mumba makole na bene bene ni le bole.
Ole bole. Ole bole.
Tamuke kweli shike mulwetele ule. Shina fell in love wala follow Bugatti. Nina follow mane neni patata shati. Shina fell in love wala follow Bugatti. Nina follow mane neni patata shati. Ole bole, ole bole.
Ole bole. Ole bole.
Twike kama ole bole, ole bole, ole bole.
Ole bole. Ole bole. Ole bole.
Twike kama ole bole, ole bole, ole bole.
Yeah.
Twike kama ole bole, ole bole, ole bole.
Yeah.
Twike kama ole bole. Ah, mwike kama nile bole, bitenge bile manga, simuseni na bole. Bitenge bile manga, ongabyo ike tonaim, eske mwashimona ya Selfina Ronald.
Ole bole.
Namone ile moja muvya komana.
Ole bole.
Mefuchibe na sponsorize bikondo. Baachana nina dawa yalo ondo, yalo chimine ya iyongeza maondo, ni walo compose nyandule ya fimbo na fimbo.
Ole bole. Au sio bana? Basi naomba ungeishia hapo kwa sababu unaweza kuwapa kila kitu, unaweza kuwapa yani wasitamani kujua nini kinaendelea. Wape kionjo kidogo ili baadaye watamani kujua nini kinaendelea baada ya hichi. Vipi baada ya wewe kufanya kazi kama hii hapa, ni watu gani ambao walikupa mkono, ambao labda ni ambao wanatambulika kwenye media nini, ambao ni masuperstar ambao walikukubali na kusema kwamba kijana unaweza, dogo unaweza, jitume utafika mbali? Pengine labda kuna mtoto ambaye alikuambia kitu kama hicho.
Kuna jamaa, kuna msanii fulani alikuwepo anaimba kwenye ile kundi la Kirui.
Kirui. Nani?
Kirui anaitwa Emalele.
Emalele.
Emalele aliwahi kuimba kwenye, kuna wimbo wao fulani hivi unaitwa Anatuona. Anatuona, ule wimbo wao ule.
Anatuma ya.
Mungu anatuona, anatuona, anatuona. Ule jamaa aliimbaga masikini tajiri ndo mimi. Ule jamaa hapo nisikia nini?
Nikipata na vimba mjini.
Aha.
Hiyo sio verse ya Nyago Beberu.
Amna. So, ni msanii kwa sababu sikiri wi.
Yeah.
Huyu jamaa alivyonisikia nini akaniambia mwanangu unaweza nini, sema big up sana nini. Kwa hiyo kaza.
Ya basi mi acha nikupe nafasi ya kuomba support mbele ya media kama unavyoona. Neno moja kwa kuomba support yako mbele ya media.
Yeah. Yaani ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, nawaombeni sana kwa kile chochote ambacho mnaweza mkanisaidia ili kuendeleza kipaji hichi. Yaani naweza nikawaombeni sana mnisaidie kwa chochote kile ambacho kinawezekana ili niweze kupiga hatua mbele.
Yeah.
Yeah. Yaani naomba msaada kwenu, kwa nyinyi ambao mnaotizama interview hii kwa sasa hivi. Yaani naombeni sana nini. Yaani nitakuwa na shauku fulani, afu siku ile ambayo nitakuja kupata mtu ambaye dogo Fanya kitu tofauti na hichi. Yani itakuwa ni kitu kizuri sana nini. Nitawaombeni na ninazidi kuwaomba munisaidie, kwa sababu mtu ambaye anataka kusaidiwa huwa anaomba msaada. Yani naomba mnisaidie kwa chochote kitu, hata kwa ushauri, hasa hasa sana management, yule ambaye ana kitu chochote, yani kile ambacho kinaweza kikanisaidia mi kusogea kwa mbele. Yeah.
Ya, unajua Mr. Waka Flocka, ya nimesikia ulivyouma na nadhani wale wanakutazama na wamesikia kile ulichokiongea, lakini mimi ni kama vile na kitu fulani nataka nijue kutoka kwako. Hivi ikitokea Mr. Waka Flocka umepata management kama ulivyodai, alafu management au tajiri wako au meneja wako akakwambia basi una nafasi moja ya kuomba collaboration kubwa na msanii yoyote hapa kambini, unaweza kufanya kazi na nani labda?
Kazi kwa upande wangu, kwa sababu unajua kuna zile mtu ambayo hata wewe hujaingia kwenye industry, yaani haujaingia kwenye mambo haya ya uimbaji nini, kuna wale wasanii ambao wamekutangulia unakuwa unawasikiliza sana.
Unamkubali.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema pengine labda siku hizi asikiliki kivile, lakini kimpango wangu mimi huwa nampendelea sana nani, jamaa alikuwa anaimba kwenye kundi la Fora nini, Young Fish.
Yeah. Young Fish.
Yeah.
Kwa unajua kidogo ni kama vile bado unaniweka hatiani. Yaani kwenye industry ya muziki wa hapa kwetu umemwona Young Fish ndo the best.
Yani kwa sababu ule jamaa kipindi bado mimi sijaingia kwenye hata mambo ya kuimba nini, uandikaji nini, mimi nilikuwa namfuatilia, afu akiwa anaimba mimi namsikiliza tu kwa umakini. Yani nilikuwa namfuata kabisa, yani yule naweza nikasema kwa upande mwingine ameni inspire. Yeah.
Oh. Young Fish ndugu yangu wamekutagi hapa ndugu yangu, wamekutagi kwamba mshikaji hapa anatamani sana kufanya kazi na wewe.
Kwa sababu
Nadhani ukipata nafasi ya kuangalia interview hapo utasikia kila kitu ambacho alikiongea ndugu yetu hapa. Plus unajua mimi sijaridhika bado. Mimi bado sijaridhika. Yeah, nataka nijue labda kuna kazi nyingine ambayo iko chini nini. Yeah. Utupe hata kakionjo kadogo kwa kazi ambayo iko chini nje na hii kazi ambayo ushaitolea audio ijapokuwa haijamixiwa kama ulivyodai. Ya mic ya kwako hiyo. Mic ya.
Kazi ipo, sema mimi niwape kionjo nini.
Yeah.
Nishakwachika na dem kisa nilikosa 10, nilivyomwambia sina kadai, namshusha shima mara pili kaomba 5 na bado nkajibu sina, kaniambia mwa mwanaume mbaili utazani mchina kidogo nipo vizuri kwenye kupeleka moto.
Yeah.
Nilishanga siku alivyokuja kuniomba foto, kumbe ndio ilikuwa mara ya mwisho yekuja ghetto, atakuja tu maana Yesu ni ubavu wa kushoto.
Yeah.
Baada ya wiki kadhaa nikamcheki kozi anaelewa wangu muhimu.
Yeah.
Vipi? Basi poa, nikaona isiwe kesi. Ilivyofika jioni kweli manzi kampigia kaniambia kabla hata janisalimia, kesho nakuja geto nikitoka kanisani na kwa pia hata usijali nitakupigia. Nyoka kulala pangoni alisimama usiku kucha. Ilivyofika asubuhi nikatumia kumbucha. We.
Fans, nadhani tumemsikia ndugu yetu hawa ni vipaji vipo, sema tu management, kuna management kama vile kuna vitu hawaoni, lakini ndani ya ndugu yetu hapa kipaji anacho bana. Ni sio mwingi wa maneno, neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV pamoja na mafans kibao ambao wanakutazama muda huu pamoja na watu ambao unawatagi au management ambao unawahitaji, neno moja kwao.
Ya kwanza shukrani sana na nawaombeni support yenu na mzidi kutusupport, kwa sababu kuna watu ambao tuna vipaji lakini tunakosa nani ambaye atakaye kutuendeleza hapo mbeleni. Na mzidi pia kusupport TV zetu kama Vibration hapa nini, mzidi kuisupport, usisahau kusubscribe, kucomment, utakuwa umeua sana. Na mashabiki ambao wanaozidi kufuatilia channel zetu, yani mnatusupport, tunakubali kazi zenu mnazozifanya kutusupport. Na pia cha kuongeza, nawashukuru sana na wale ambao wote ambao watakaoshiriki kuona hii interview. Kwa yule yeyote kama nilivyosema hapo awali, ana chochote kitu ambacho kinaweza kunisogeza, basi nitashukuru sana. Majina naitwa Waka Flocka, Warituma Niga, Fashion Niga, Classic Tatu Bin Laden, Waririzo Big Man.
Sio bana.
Yeah, that is my name, man.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho. Ya, nadhani tumemsikia Waka Flocka alivyoongea kuhusiana na issue ya management. Kama na wewe ni moja kati ya watu au masapota wa muziki wa Kempu, ya dondosha comment hapo ili upate mawasiliano zaidi ya kukutana na Mr. Waka Flocka. Kama una moyo kama huo wa kuendeleza vipaji vya vijana au sanaa ya muziki hapa kwetu Kempu, fanya hivyo, utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Nyuma ya kamera niko na Director Sei, mbunifu bwana. Kwenye mic ni GKG Professional, waga sina mambo mengi sana. Sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.